Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Oktoba 30 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Rais Samia amlilia Jenerali Musuguri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Rais Samia amlilia Jenerali Musuguri. Lakini CCM watishia kutomchagua aliyeshindwa kura za maoni. CCM kutishia kutokumchagua aliyeshindwa kura za maoni. Lakini spika ataka serikali kuwapa ajira vijana wanaojitolea. Spika ataka serikali kuwapa ajira vijana wanaojitolea. Lakini madudu ya kutisha mamlaka ya mitaa. Madudu ya kutisha mamlaka za mitaa. Malipo mabilioni yasiyo na rasmi, mzigo madeni ya ainika lani yatoa neno ukurasa wa pili. Nasema ino malipo mabilioni yasiyo na risiti, mzigo wa madeni ya bainika, laki yatoa neno. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Inasema madudu ya kutisha mamlaka za serikali za mitaa. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Samia ataka wake wa marais kuhamasisha nishati safi ya kupikia. Samia ataka wake wa marais kuhamasisha nishati safi ya kupikia. Lakini mkurugenzi kortini madai ya kuendesha biashara ya upatu. Mkurugenzi kortini madai ya kuendesha biashara upatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa ni madudu ya kutisha mamlaka za mitaa. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Mwananchi lenye linaanza na habari kubwa inayosema anayetuhumiwa kujeruhi kwa bastola kortini. Anayetuhumiwa kujeruhi kwa bastola kortini. Hiyo ni habari ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini Jangwani ilivyogeuka kuwa janga. Jangwani ilivyogeuka kuwa jangwa. Lakini ufaulu sayansi hisabati Kiingereza wapaa darasa la saba. Ufaulu sayansi hisabati Kiingereza wapaa darasa la saba. Lakini bado ukurasa wa pili kuna habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema Boni Yai aitwa polisi akawape nywila yake. Boni Yai aitwa polisi akawape nywila yake. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema Buriani Jenerali David Musuguri. Buriani Jenerali David Musuguri, uso wa chuma ni jina aliyopewa wakati wa kuongoza vita vya Kagera. Taarifa za kifo chake yaleta simanzi. Rais Samia JWTZ wamkumbuka kwa utendaji uliotukuka. Hiyo ni msiba mzito, ni Jenerali David Musuguri aka uso wa chuma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Raia Mwema. Gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, laanza na habari inayosema Makonda Chalamila wajitwisha uraisi, watangaza kuwapigania Rais Samia na Dr. Mwinyi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mikopo ya mashangingi pasua kichwa. Mikopo ya mashangingi pasua kichwa. Wazabuni Liwale wateseka, 15 wadhulumiwa, malipo ya miradi watekeleza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado ukurasa wa pili kuna habari inayosema mahakama ya charuka kesi ya mwekezaji. Mahakama ya charuka kesi ya mwekezaji. Lakini nguo za marehemu hatari kwa matumizi. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu inasema nguo za marehemu ni hatari kwa matumizi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Majira yenyewe kuna habari inayosema wadau wa afya wakutana Arusha kujadili bima ya afya kwa wote. Wadau wa afya wakutana Arusha kujadili bima ya afya kwa wote. Lakini ufaulu wa darasa la saba, ufaulu wa darasa la saba, matokeo darasa la saba nchini wapanda. Hiyo ni habari inasema ufaulu matokeo darasa la saba nchini wapanda. Wavulana wasichana waendelea kuchuana, lakini udanganyifu wazidi kujitokeza. Wanafunzi 45 wafutiwa matokeo, 16 waandika matusi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini Waziri Biteko ahimiza watendaji kusogeza huduma kwa wananchi. Waziri Biteko ahimiza watendaji kusogeza huduma kwa wananchi.
Lakini ATCL yatakiwa kuongeza safari za ndege Mpanda. ATCL yatakiwa kuongeza safari za ndege Mpanda. Lakini Samia ajivunia mafanikio makubwa sekta ya afya. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan ajivunia mafanikio makubwa sekta ya afya. Aenda Marekani kuhudhuria mjadala wa Norman E. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Rais Samia alivyobadili maisha ya wakulima Ruvuma. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira, anasema Rais Samia alivyobadili maisha ya wakulima huko Ruvuma, ukurasa wa 6. Habari hiyo inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kurasa mbele inaandika ufaulu juu darasa la 7, wavulana watesa Kiingereza na hisabati. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini miradi 77 ya trilioni 4.6 barabara madaraja yatekelezwa na TANROADS. Hiyo ni miradi 77 ya trilioni 4.6 barabara madaraja yatekelezwa na TANROADS. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Samia tutawekeza zaidi elimu na afya. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan asema tutawekeza zaidi elimu na afya, asema ni vipaumbele vya serikali. Anadi nishati safi kushiriki mjadala wa kimataifa wa masuala ya chakula huko Marekani. Lakini madaktari wataja wagonjwa dalili kupata kiharusi. Madaktari wataja magonjwa dalili kupata kiharusi. Lakini bunge lapendekeza bodi ya mikopo uwe mfuko. Bunge lapendekeza bodi ya mikopo uwe ni mfuko. Lakini mikopo ya 10% kuanza tena mwezi ujao. Mikopo ya 10% kuanza tena mwezi ujao. Hiyo ni habari ukurasa wa 19 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwa heri Jenerali Musuguri aliongoza vita ya Kagera jeshi kwa miaka 8. Huyo ni Jenerali Musuguri afariki dunia, aliongoza vita ya Kagera jeshi kwa miaka 8. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Linaanza na habari kubwa inayosema ziara ya Dr. Mwinyi Qatar. Ziara ya Dr. Mwinyi Qatar. Lakini Tanzania kupata mbolea bei nafuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Uwekezaji afya waleta manufaa, huyo ni Dr. Samia asema. Lakini bado kuna habari inayosema Waziri Lela andika mafanikio ya wema miaka 4 ya Dr. Mwinyi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako pia la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kuna habari inayosema Mbarawa azindua miradi bilioni 7. Mbarawa azindua miradi ya bilioni 7. Lakini Rais Samia kuhudhuria mjadala wa kimataifa huko Marekani. Ajenda ya nishati safi ya shika kasi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru, inasema ajenda ya nishati safi ya shika kasi. Lakini Rais Samia atoa pole kifo cha Jenerali Musuguri. Rais Samia atoa pole kifo cha Jenerali Musuguri. Lakini kibano kwa wakwepa kodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru inasema kibano kwa wakwepa kodi. Lakini watahiniwa zaidi ya 974,229 wang'ara darasa la 7. Watahiniwa zaidi ya 974,229 wang'ara darasa la 7. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Ndani ya gazeti la Wamachinga kuna habari kubwa inasema hifadhi ya taifa ya Katavi yazindua nyumba 12 za maafisa askari uhifadhi. Hifadhi ya taifa ya Katavi yazindua nyumba 12 za maafisa na askari uhifadhi. Lakini Tanzania kuwa kituo cha ubunifu. Tanzania kuwa na kituo cha ubunifu, hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini TANROADS miradi 77 inaendelea kutekelezwa kwa kasi nchini. Au ni TANROADS yasema miradi 77 inaendelea kutekelezwa kwa kasi nchini. Lakini bado kwenye gazeti la Wamachinga kuna habari inayosema Rais Samia awapa neno wenza wa maraisi Afrika. Rais Samia awapa neno wenza wa maraisi barani Afrika, awakumbusha kuhusu umuhimu wao kwa jamii, awataka wabebe ajenda nishati safi ya kupikia. Lakini NECTA yataja ufaulu kupanda 2024. NECTA kutaja ufaulu kupanda 2024. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Uelekeo lenye kuna habari kubwa kwenye kurasa za mbele inasema wakulima vijana wa vitunguu wasaidiwa. Wakulima vijana wa vitunguu kusaidiwa. Lakini utafiti mpya wa ngozi kupunguza kuzeeka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Dr. Samia awapa neno nishati safi ya kupikia, ataka ushawishi wa joto kwa wenza wao.
Lakini rais amlilia Jenerali Musuguri. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Chana na gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Sasa tuangazie kwenye michezo na burudani, kuna nini kwenye magazeti nchini Tanzania asubuhi ya leo? Tunaanza na gazeti lako la Uelekeo. Hizo ni tambo za Singida Big Stars. Habari kubwa inayosema Singida Big Stars, Yanga wasije na matokeo mfukoni leo. Hao ni Singida Big Stars wasema Yanga wasije na matokeo mfukoni leo. Wananchi wadai wamejichanga kupeleka mechi Zenji. Lakini Majaliwa wabunifu tutataka vazi la taifa. Huyu ni Kassim Majaliwa asema wabunifu tunataka vazi la taifa. Lakini bado kuna habari inayosema Kevin Johnny anasota benchi Denmark. Kevin Johnny bado anasota benchi Denmark. Lakini Kihimbwa haimbwi ingawa anang'aa. Kihimbwa haimbwi ingawa anang'aa. Hiyo ni habari kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini bado kwenye gazeti la Wamachinga kuna habari inayosema Yanga na Singida Big Stars uwanjani leo. Lakini kocha Fadlu aipiga mkwara Mashujaa. Kocha Fadlu aipiga mkwara Mashujaa. Nyota 7 wafariki ajalini Zambia. Hiyo ni habari ya masikitiko kwenye ulimwengu wa soka. Nyota 7 wafariki ajali ya Zanzibar. Hao ni wachezaji. Lakini Rally Bwalya anukia ligi kuu NBC. Rally ya Bwalya anukia ligi kuu NBC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru, Black Stars Yanga ubabe ubabe Zanzibar. Rodri abeba tuzo ya Ballon d'Or. Hiyo ni habari ya kimataifa. Ni kuhusiana na Ballon d'Or. Sasa ni Rodri abeba tuzo ya Ballon d'Or. Lakini alichoki kuwasha moto Dar es Salaam. Kumekucha klabu bingwa ngumi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo inaandika Yanga Singida mechi ya mvuto Amaan Complex Zanzibar. Yanga na Singida mechi ya mvuto Amaan Complex. Lakini Kipanga yazindua ligi kuu Zanzibar. Kipanga yazindua ligi kuu Zanzibar. Lakini kimataifa, Guardiola Slot waguswa na kumtimuliwa kwa Erik ten Hag. Hao ni makocha waguswa na kutimuliwa kocha mwenzio Erik ten Hag. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kwenye Habari Leo linaandika Yanga kuongoza ligi leo. Hilo ni swali linajiuliza. Yanga kuongoza ligi leo kumshusha Singida Big Stars. Lakini kuwaona Taifa Stars na Sudani ni bure. Coastal Yang'ara Ken Gold Dodoma Jiji zatoka sare. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini nyota 11 JKT Tanzania safi. Lakini kwenye gazeti la Nipashe na lenyewe kwenye michezo linaandika Yanga na Singida Big Stars vita vya kileleni leo zinashuka dimbani Zanzibar, kila mmoja akipania kuondoka na alama tatu, makocha wasema. Lakini Simba nguvu zote sasa kwa Mashujaa. Simba nguvu zote sasa kwa Mashujaa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ya kimataifa kwenye ulimwengu wa soka. Huyo ni Mario Balotelli arejea Serie A. Mario Balotelli arejea Serie A. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Majira na yenyewe kwenye michezo naandika Simba yaingia mawindoni kuelekea dirisha dogo. Simba yaingia mawindoni kuelekea dirisha dogo. Ahmed Ally akiri kutakuwa na ongezeko la wachezaji wachache, ila kwa sasa nguvu kubwa wanaielekeza katika ligi kuu NBC. Lakini viwanja waamuzi bado ni kikwazo ligi kuu ya NBC. Viwanja na waamuzi bado ni kikwazo ligi kuu NBC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti la Raia Mwema na yenyewe kwenye michezo linaandika CHAN 2025 iwe kipimo kizuri cha AFCON 2027. Lakini kimataifa, Rodri ashinda tuzo ya Ballon d'Or kwa wanaume. Lakini tukiangazia sasa gazeti lako la Mwanaspoti kwenye michezo linaandika Gamondi ataka mashine tatu, yao amshtua hakuna kichwa. Lakini mabondia waweka heshima Bongo, Azam yatoa onyo kwa nani? Lakini habari inasema Azam yatoa onyo. Lakini huko kimataifa, mrithi wa Ten Hag Man United ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.